Hivi sasa tunaelekea moja kwa moja katika mji wa Othaya ambapo mwanahabari wetu Stephen Letoo anatupasha mengi zaidi kuhusu yanayojiri na yanayotarajiwa hapo kesho. Stephen Letoo, habari za Othaya?
Naam, masalheri Lulu. Na kabla nikujuze yanayotarajiwa hapo kesho, hospitali ya Kenyatta tawi la Othaya sasa litaitwa hospitali ya Mwai Kibaki, katika kile serikali imetaja iwe kumbukumbu ya mwenda zake. Hii imefanyika hii leo baada ya mazungumzo na familia, kwani Mwai Kibaki akiwa rais hakutaka miradi za serikali kutajwa jina lake. Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Si siri kuwa juhudi za hapo awali za kuipa miradi kadhaa ya maendeleo jina la Rais Mwai Kibaki zilitibuka, Kibaki akikataa kabisa miradi ya kitaifa kuitwa kwa jina lake. Hata hivyo, baada ya kifo chake, serikali ilitaka kumbukumbu za uongozi wake kusalia kwenye fikra za Wakenya. Na hii leo serikali ilianza nyumbani kwake Othaya, hospitali ya Kenyatta tawi la Othaya ikibadilishwa jina na kutwaliwa jina lake rais mstaafu.
The government feels that it's good to honor the departed president because of the work he did. And we believe this is one of his legacies. This is a hospital which he actively participated in starting. So we believe that we are honoring him by naming this hospital as Mwai Kibaki Hospital.
Wahudumu kule wakisema watahakikisha utendakazi wao unalingana na ule wa Mwai Kibaki wa kuweka mbele matakwa ya watakaofika pale kwa matibabu.
We will ensure that the legacy he wanted for healthcare will be delivered in this region. The commitment we are making as Mwai Kibaki Hospital is that we will continue being a center of excellency. It's a journey of transformation. We will build the capacity of the healthcare delivery in this region, and his name will live forever in this region.
Na tutatoa huduma na hiyo ile roho ile mzee alikuwa nayo. So one way or the other it's more like sasa tunafuata nyayo zake sasa. Kutoka Kenyatta sasa tuko Mwai Kibaki, na tunajua Mwai Kibaki alikuwa mtu wa kazi. Kwa hivyo tutaendelea tu kupatiana kazi. Kwa hivyo sio tutabadilisha, sisi kwetu ni furaha, sababu sasa hata tumepatiwa kibali ama kiburi ya kusema sisi tuna uhusiano na Mwai Kibaki sasa vilivyo.
Hospitali hiyo tayari imeanza kuacha kumbukumbu kwa maisha ya watoto wanaozaliwa kule. Kila mmoja anapewa mti wa matunda anapoondoka. Miche hii iliyopandwa kwenye vitalu ikisubiri wateja wapya.
We decided as a hospital we needed to work with our clients and more so the children who are born here. One, as they grow, they will remember that they were born in a hospital called Mwai Kibaki Hospital, because there will be a tree which will be reminding them. And as they celebrate their birthdays, they will be told, hii mti ulipewa hospitali wakati ulizaliwa. Hii matunda unakula ni kwa sababu ya Mwai Kibaki Hospital. So we started that. The other reason why we decided on the children, because if you want an initiative to grow and to further, give it to the child. They will always protect it, they will talk about it.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Othaya, kaunti ya Nyeri.
Naam, wana